Anakuheshimu vipi? Baba yake anakuheshimu vipi? Unapokuja umekuja kuposwa na mtoto wa kiume hapa, kaja kuposa, kwa hiyo nimekuja tupokee posa. Baba, mimi na mtu wangu, wallahi lazim mimi na mtu wangu baba. Basi kama mtu wako basi shakutatu pambia. Na wengine wanakata keki za birthday walizoletewa na mabwana zao. Baba anakata keki ya birthday ya mtoto wake wa kike aliyoletewa na bwana wake. Wallahi lazim, hapa hapa moja. Nafikiri niishie hapa, sababu maneno ni mengi sana na haya mambo yanakera sana, na ni wanaume ambao tumeitwa wanaume, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi ya uqawam, usimamizi. Jamani, siku zote ukitaka kutengeneza kitu imara kinaanza wapi? Katika msingi. Kwa hiyo vyote utakavyomlea mtoto wako huku chini huku ndivyo unavyojenga jamii. Mimi nikimlea mwanangu katika mazingira mazuri na huyu mazingira mazuri, mimi mtoto wangu wa kike, huyu mtoto wa kiume, wakioana hawa wamelelewa kwenye mazingira mazuri, wataolea watoto wao kwenye mazingira mazuri. Ndio jamii inatengenea kwa njia hiyo. Tena nikwambieni, sasa hivi kuna utaratibu wa academy za mpira, unajua hilo? Mjini kuna academy za mpira sasa hivi mjini, ambazo nyingine zinasimamiwa na baadhi ya viongozi, manaibu waziri, manani wanasimamia watoto wakati wa chuoni jioni, badala ya siri ni muda wa kufanya mazoezi kwenye academy ya mpira. Role model wao Feitoto, umeona yule alivyofanikiwa, na wao wanapelekwa wawe mfano wa yule. Kwa hiyo kuna academy zinawekwa zile, watoto wanakwenda kucheza mpira la asiri muda wa chuoni, sawa? Jumamosi, Jumapili asubuhi waje chuoni, wao wanakwenda mazoezi pia. Hawa wanaharibiwa masomo ya shule na masomo ya madrasa, sababu viwili haviendi pamoja. Mapira ya malengo na mambo ya kusoma hayaendi pamoja. Sikwambii Qur'ani na vitu vingine haviendi pamoja. Na kama hamna habari, pia kuna masala siku za timu za mpira za wanawake, mnajua hilo? Na zinafanya mazoezi katika baadhi ya sehemu hali ya kuwa kuna ulinzi na usimamizi. Wapo watoto wa kike wanapita majiani humo, wamevaa bukta. Mwanzo ilikuwa jambo hili la aibu, sawa? Jambo la aibu ambalo tunaona jambo la aibu, lakini tumewekewa sasa tuzoee kwamba jambo hili la kawaida. Juzi nimeenda pharmacy pale, si zamani, pharmacy hapa mashine ya maji. Na hesabu pesa kutaka kulipa, akaingia mtu kutaka kununua kitu akaweka buku lake pale. Akapewa dawa kutoka, naambia yule muuza pharmacy, wajua kama alioingia ni mwanamke? Naambia hapana, ni mwanamume. Kavaa fulana ya kijani, kavaa na kipesi cha kijinzi mpaka hapa kimechanwa chanwa, afu ana cheni hapa. Naambia hapana, yule ni mwanamume. Naambia mwanamke ustadhi. Nikatoka nikaona kifua chake, ajua kweli ni mwanamke. Lakini ukimwangalia haraka haraka hujui, wanahitaji tomboy, sio? Maana wao wanasagana na wanawake wenzao. Na mtu mmoja anasimulia hasa kwa sikio lake, ambaye ni fika kwangu mimi, akisikia wawili wakizungumza kwamba wote wanawake watinza mpira wanazungumza kwamba demu fulani tayari mimi nishapiga, lakini fulani ananiingilia. Yaani mwanamke anamgombania mwanamke mwenzio, sababu mwanamke mwenzio kaingia kumtaka mwanamke wake. Hapa Unguja malezi tuwe makini sana. Allah tusaidie katika hili, lakini juhudi ziwe kubwa kwa hizi kinda zetu ambazo tunazizaa. Tukifanya masahara tutaharibu sio dini tu, tutaharibu dini mpaka hiyo angalau ile nidhamu ya silki ya Kiuzanzibari pia nayo itafanya nini? Itaondoka. Ile heshima kidogo angalau ya uoga uoga pia itakuwa haipo.